Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kwani Joan ashawahi kuwatukana?
Sana tu. Message nyingi, wachungaji wengi. Nasema mbele ya Mungu, hata kuna kipindi fulani nilikwenda kwa wachungaji mbalimbali, nikamwambia jamaa Joan ananitukana, anafarakanisha familia yangu, alafu sielewi kwa nini tunasuluhisha, lakini yule mtoto atalianzisha tena. Tunasuluhisha, atalianzisha tena. Mara anasema wewe mama sio mama yako, sio mwanao binti. Mpaka kuna kipindi watu walimpigia simu Martha na kumwambia wewe Martha, huyo sio mama yako. Na huyo mtoto message nyingi tu alikuwa anatuma hizo kwamba mimi sio mama yake Martha, mama yake Martha yupo. Mpaka nasikia kwenye mtandao hii zingine message amesema mama yake Martha yuko Dovya, wakati mimi niko Malela huku. Unaona, anasema wewe sio mama yako. Namuuliza kwa nini? Anasema mama, kuna watu wamenipigia simu kwamba wewe sio mama yangu. Nikamwambia mwanangu, mimi ni mama yako. Ningekuwa nilikuzaa hospitali labda ningesema wamenibadilishia, lakini wewe nilikuzaa mimi. Mkunga alikuwa mama yangu mzazi, na mama mmoja anasali TAG pale Kizuiani, mpaka sasa yupo na namba yake, tumekuwa rafiki. Yule mama ndio alikuwa mkunga wangu. Wakati mwingine huwa naenda kumtembelea. Ndio ananijua, anamjua Martha tangu anatoka tumboni mwangu, yule mama anamjua Martha. Wakati bado tunaishi na babake angali hai, yuko hapa Iringa. Mpaka baba yao yule mama alikuwa anawajua.
Kwa hiyo Martha pia ashawahi kuambia kwamba anaambiwa na watu kwamba wewe sio mama yake.
Alishawahi kuniambia na Joan akiwa pembeni. Sasa nikamwambia Martha, mwanangu, ningekuwa labda nilikuzalia wewe hospitali, labda ningesema ilikuwaje? Akasema eti mama, nimewaoja, anasema hivi, wale watu wanasema hivi, wewe wao walikuwa na maisha magumu, kwa hiyo waliona maisha magumu waliamua kunipa mimi nilee. Mimi nikamuuliza, mwanangu, hivi kuna siku wewe wakati unakuwa umeshawahi kuniona mimi nina maisha mepesi kiasi kwamba mtu mwenye akili yake timamu anipe mtoto wake kwangu mimi nimlee wakati sina kitu? Hakuwa ananijibu. Nikamwambia mwanangu, mimi sikuwa na kitu cha kulea mtoto kwamba wale labda walivutika kwa utajiri wangu. Mimi nilikuwa naishi ya maisha magumu, wakati mwingine sielewi nitakula nini. Sasa huyo mama gani anayetupa mtoto, alafu leo anaona mtoto wangu huko hivyo aseme wa kwake. Kwa hiyo tuliishia hivyo. Mama basi mama. Kwa hiyo aliona kama kuna ukweli fulani niliofanya nini, niliyomwambia.
Na alikwambia aliambiwa na watu gani hao?
Aliambiwa, alipoona sasa nina yani maneno mimi mpangilio ninayomwambia, akawa anasema basi mama achana nao. Lakini sasa leo imekuja kujulikana huyu binti, mimi sina simu ya, lakini watu wananiambia, wanasema wewe sio mama yake, ameanza na message hizo sijui nini. Ndio nataka niwaambie ulimwengu, hizo message hajaanza kwenye ulimwengu tu, hata mimi nimezipokea nyingi sana wakati ninamsaisha. Labda pengine watumishi wa Mungu watasema kwa nini nimelipeleka juu zaidi, nimeanza chini imeshindikana. Huyo mtoto yani ni mtoto ambaye ni kama hasikii fulani hivyo. Hivyo mnasaisha hapo utakuta huyo ameanzisha tena lingine. Mmesaisha hivi utakuta huyo ameanza lingine. Mpaka nikasema yani mtoto aina gani huyu jamani? Sasa hivi nasikia watu wanasema baba yake na mama yake ameonekana. Ninavyosikia wanasema baba yake na mama yake ameonekana kwenye mitandao. Na yeye anasema kwangu mimi alikuja kama yatima. Mimi ninachoomba jamani, huyu mtoto kama wazazi wake wamepatikana, serikali nisaidie tu huyu mtoto apeleke kwao, maana mimi ananikosesha amani na mtoto wangu na familia kwa ujumla. Hatuna upendo na Martha. Martha hata shughuli kwetu zikifika hatakiwi, wakati haikuwa hivyo. Yaani ni kama anaendeshwa. Na sasa hivi nasikia wanasema ni manager. Yule sio manager. Kama ni manager ni baba yake huyu hapa ndio aliyemuingiza kwenye mziki, aliyemlipia. Sasa huyu manager amekuja lini, wa miaka 6 tu? Amefanyika nini? Au kama hicho kipato, mbona kipato mwanangu? Nani asiyejua Tanzania? Mwanangu ametoka mwaka 2009 akiimba akiwa nyota. Sasa leo huyo nyota gani wanayosema imekuja dhidi ya yeye mwanangu? Naomba mnisaidie wananchi, naomba mnisaidie walimwengu, naomba mnisaidie watakatifu, maana naamini watakatifu wako duniani ambao wanaelewa, wanaona, watumishi wa Mungu mbalimbali. Naomba wanisaidie huyu mtoto, kama kweli wawapigie hao wazazi, huyo mtoto aondoke aende kwao, wananinyima raha.
Joan.
Joan aondoke, sio mtoto wa mwanangu Martha. Maana nataka niulize, hivi kuna mtoto anayejiita Joan Martha?
Mwanamke anaweza kuwa, inakuwaje hapa?
Ni Joan Martha.
Inakuwaje? Inakuwaje walimwengu waone hapa kuna siri gani? Haiwezekani Joan Martha. Hii mimi kwangu mimi naona kama ni aina fulani ya utapeli tu ambao ndani yake una mkono wa giza ndani bila shaka, kwa sababu haiwezekani mtu ajitangaze mimi ni Joan Martha. Inakuwaje wakati baba huwa anakuwa mwanaume? Sielewi mimi hapa. Naomba, naomba, naomba. Najua ibilisi huwa anakuwa muonevu au anakuwa naomba aondoke tu kwa amani. Naomba nisome neno moja linatoka kwenye Isaya hapa ambalo Mungu ananiambia sasa hivi niseme, niwaambie walimwengu. Yule mtoto aende tu kwao tukiwa na amani kabisa. Tukiwa na amani kabisa. Maneno ya Mungu Isaya hapa anasema hivi, Isaya 37 anasema ole wako uharibuye ila hukuharibiwa. Mtoto yule nimeishi naye na nimelea wengi. Mimi nimewahi kuletewa kule Buguruni, nimewahi kuletewa mtoto wa miezi 9 ambaye hatembei, mama yake muuza baa, wakiamini kwamba mimi nina aina fulani ya ulezi, na nilimlea yule mtoto mpaka alitembea, mama yake akaondoka nao. Ushuhuda wapo watu wa aina hiyo, lakini Joan nimemshindwa. Joan nimemshindwa. Joan nimemshindwa. Walimwengu nimemshindwa Joan, simuelewi. Ni mtoto ambaye haonyeki. Hata maneno yanaonekana anavyoongea mtandaoni, yanaonekana yani kama ana kitu fulani, lakini nataka nimwambie yeye pia ni ameumbwa na Mungu. Kama ni ibilisi amemuiba tu. Amemuiba tu, lakini yeye si mali wa ibilisi. Ila tunaposhindwana ni padogo tu. Nafikiri hata kwa nini malaika alitupwa duniani? Kwa sababu yule malaika mbaya alikuwa anataka kupata nafasi ya malaika mwema. Ndio maana Mungu akaliona hicho akamshusha yule mbaya duniani. Haiwezekani yeye yue awe namba moja kuliko mimi. Haiwezekani awe namba moja kuliko Beatrice. Haiwezekani awe namba moja kwa Martha kuliko Upendo. Haiwezekani awe namba moja kuliko mjukuu wangu ambaye ni mtoto wa marehemu dada yake ambaye ni yatima. Unaenda kumpa neno la Mungu linasema yatima wakoko yuko nyumbani, unaenda kusaidia yatima mwingine. Mtangazaji, unaponiona hapa mimi natengeneza juisi, naokota makopo kama wa mama wengine ili nikatengeneze juisi nipate kumsomesha mjukuu wangu ambaye yuko Pius High School. Mtoto ana uwezo shule. Sasa nifanye nini? Na nikiangalia mume wangu niliye naye si kwamba hana msaada. Naye ni mwanadamu, anawaza mbona nimemsaidia huyu na ana kipato, bado niendelee kusaidia? Bado niendelee kusaidia kwa hatua aliyofikia mwanangu Martha. Kwa hiyo sasa imeonekana kama mimi ni danadana, mpira wa danadana. Sielewi. Baba naye ana ndugu. Kwa sababu kule nilikotoka sio kwamba nilitoka sina kitu mwanangu. Alipofariki yule baba nilinyang'anywa kila kitu. Bado ile kumbukumbu ninayo. Siku ya siku sasa ikitokea kama vile mimi nitakuwa wapi? Sina pa kushika. Pale ni mahali ambapo ana watoto ambao aliacha mwenzangu, na maeneo yale ndio alinunua wakati huo yupo. Na kuna maeneo ambayo nimenunua naye, lakini nani ndio hivyo, wana ndugu nao wanayatazama hayo. Na watoto wake wanayatazama hayo, wengine wanaenda kujenga na maeneo nilionunua naye huyu baba. Sasa mimi nitakuwa wapi? Kama Mungu atanibakisha mimi, nitakuwa wapi? Yote hayo mwanangu nikitaka nikaribiane naye, nimwambie nipange maisha naye. Wakati yeye ndio mtoto wangu, ni kama wa kwanza kwa sasa, lakini sina nafasi. Sina nafasi kwa mwanangu kama mara ya kwanza. Mara ya kwanza alikuwa kidogo haja, lakini sasa hivi naona ndo amebobea. Wakati mwingine ananifungia simu mwanangu nikitaka kumuonya, hata kama ni mtu mkubwa, lakini bado kuna ushauri fulani wa mama. Nilikuwa namuombea mama, nilikuwa namuombea mwanangu wakati anaanza mziki. Tunafunga na kuomba kama hivi unavyotuona. Martha ametoka kama nyota. Hiyo nyota inayokuja saizi nyingine ni nyota gani? Ambayo inasema kwamba mimi nina nyota kama Martha. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Mwanangu ana nyota. Mwanangu alikuwa anatabiriwa tangu mdogo. Nikwambie mtangazaji, Watumishi wa Mungu walikuwa wanakuja kutoka Marekani wapi? Beatrice Martha wakati ana miaka 12 ya pale kanisa la Maisha Ushindi kwa mchungaji John Baganyeka, walikuwa yuko huko anacheza cheza, lakini walikuwa wanamuita, njoo we mtoto, una kitu Mungu amekupa. Una kitu Mungu amekupa. Mwingine alikuwa ni mwimbaji wa Injili wakati ndo kutoka yule dada anaitwa Upendo Nkone, naye alimuita, hamjui na mimi simjui, alimuita akamwekea mikono akasema huyu mtoto ana kitu. Sasa nani huyu anayesema kuna Mungu mwingine anayeweza kufanikisha zaidi ya Mungu niliye naye mimi mama yake? Ni nani? Ni nani? Nyota nyingine, nyota ya aina gani iliyokuja kwenye maisha ya mwanangu ikisema kwamba huyo ndio yaani sielewi. Yeye angekuja kama mfanyakazi, alafu asiwe anakula, alafu anakamata watu mikono. Ni sawa sawa na mtu anakula yeye anashiba, alafu sisi anatukamata mikono tuwe tunaangalia. Simuelewi watumishi wa Mungu, simuelewi mtangazaji mtu wa namna hii.